Mkwaju, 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 mkwaju.
Madebe. Madebe. Tayari nimeshakuletea vitu vyako.
Sasa nichemshie tangawizi, weka na ndimu. Halafu niletee ndo uendelee na shughuli zako. Umeelewa?
Sawa.
Baki naye tu ndugu yangu.
Asante.
Ila kesho asubuhi njoo nyumbani, nataka nikupange kitu.
Sawa.
Maana mimi nahisi hapa kuna kitu katikati kinaendelea hapa. Na hii michezo mimi nishaifanyaga inaikatiki.
Kitu gani?
Mimi mpaka sasa hivi nimeelewa jamaa kafanya kitu gani kwa Chanuo mpaka wewe unasumbuka. Sasa nataka nikupe mchongo.
Kwani ukiachilia mbali na kwenda kwenye upato, kuna sehemu nyingine ulipanga kwenda leo?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza, nataka kujua.
Hapakuwa na sehemu nyingine nilotaka kwenda.
Sasa mbona umechelewa kwenye kupika? Au ulikuwa hujui ujio wangu?
Nilikuwa nimesahau.
Pole kwa kusahau ujio wangu.
Kwa mfano mtu anataka kuachana na chumba, huwa mna utaratibu gani?
Huo utaratibu sikupewa kakaangu. Alafu mimi nimeshaandika. Bora ingekuwa sijaandika ningejua cha kufanya.
Kwa hiyo lazima nilale.
Hapo sasa wewe tu. Mimi nilishakupa maelezo yote ya kutokurudisha pesa uliotoa kwa sababu ya huduma.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Vipi?
Bado sijarudi, nipo maeneo ya chuo cha urembo.
Chuo cha urembo maeneo gani?
Karibu na gesti yako ambacho.
Tunaweza kuonana maana mimi nipo maeneo haya.
Kwani
Ngoja nitoke.
Unajua kwa nini nimekuuliza vile pale mwanzo?
Najua.
Kwa sababu sasa hivi naona upo tofauti na awali katika masuala ya kunipokea. Tena umebadilika kabisa. Yaani sasa hivi una tabia hadi za kuzimazima hii simu yako. Nini tatizo? Niambie tuwe kuwa huru.
Hakuna kitu kibaya. Isipokuwa sijisikii vizuri tu. Nahisi kama kichwa kinaniuma.
Hiko ndio kitu ambacho mimi nilitaka nijue. Na tukimaliza hapa nitaenda kukupa dawa.
Kwani unatembea na dawa?
Mimi nafikiri twende ndani tu. Kama jamaa akija utatoka tu, kuliko ukaa hapa. Wakipita jeshi la akiba watu kuelewa.
Sasa tutakaje ndani chumba kimoja?
Hilo lisikupe hofu, wala usifikiri kama kuna jambo la tofauti linaweza kutokea.
Kwa nini nimekupa dawa na wala hukutumia?
Nimeona ni mitishamba na kawaida mimi siamini ushirikina.
Nani amekwambia mitishamba ni ushirikina?
Nimeshuhudia waganga wengi wakitoa mitishamba na sio vidonge. Na ndio maana hawatoi bima za afya.
Kwa hiyo uniamini mumeo?
Na kuamini, ila siamini hiyo mitishamba. Naomba usubiri kesho nipeleke hospitali.
Kesho natakiwa nisafiri kama siku mbili hivi. Kuna mzigo wangu umekwama kwenye mzani.
Usijali. Nitatumia bima na nitarudi salama Mungu akipenda.
Sikupanga, sikuchagua maumivu, sasa ntafanyaje? Sikutaraji kuzira mbivu, bungo ntatemaje? Amina Rabi, amina, tutaona na kiyama. Sitofosi kupendana, sitofosi kupenda.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa usisahau nilichokuagiza.
Sawa.
Ushauri wako pia nitaufanyia kazi.
Aya, basi na mimi nikikutana naye nitajua nini cha kufanya.
Kwani yule aliyokuahidi jana kwa nini sasa hajaje? Au sio mtu wako wa muda mrefu?
Ah, ni mtu wangu wa muda mrefu, sema tu ameoa. Sasa pengine simu amechukua mkewe au amezuiliwa kutoka.
Lakini sio mbaya. Maana pengine Mungu ametukutanisha ili tujenge uhusiano wa karibu. Maana tulikuwaga wema tukapewa ubaya. Sasa tumekuwa kama walivyotaka tuwe.
Hata mimi naona.
Basi tutawasiliana baadaye.
Aya.
Sikupanga, sikuchagua maumivu, sasa ntafanyaje? Sikutaraji kuzira mbivu, bungo ntatemaje? Amina Rabi, amina, tutaona na kiyama. Sitofosi kupendana, sitofosi kupendana. Nikisema nimrudie Mungu nishachelewa, sijui kama toba yangu itapokelewa. Hata pembeni yangu kesha chukuliwa, nalia na moyo wangu. Kwa madawa nilipomnyunyiza akaja mzima mzima, niliyezani kwamba atanipa faraja. Amina Rabi, amina, tutaona na kiyama. Sitofosi kupendana, sitofosi kupendana. Nikisema nimrudie Mungu nishachelewa, sijui kama toba yangu itapokelewa. Hata pembeni yangu kesha chukuliwa, nalia na moyo wangu. Mkwaju, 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 mkwaju,
Pole ndugu yangu.
Bwana, wewe acha tu. Tukae pale basi tu.
mkwaju, mkwaju, mkwaju.
Kwema.
Wema. Marejeo yao tangu jana au ulitoka asubuhi?
Acha tu shoga yangu.
Hata mimi huyu mke wangu unavyomuona huyu, nimemfanyia kitu kama hiko kwa jamaa. Na huyo jamaa ndio alioniwekea sawa pale eneo la biashara yangu.
Kwa hiyo na wewe uliua kama unavyotaka kufanya mimi au?
Mimi nimempeperusha kaenda kufia kwao huko mikoani. Hawa wanawake hawa ndugu yangu wameshindikana. Hebu tazama, hata Mungu Hajashusha nabii wa jinsia yao. Yesu na akashindwa kuwa na mwanafunzi wa kike. Bill Gates, tajiri mkubwa kabisa hapa duniani, na akaacha mke. Wewe uone hapo? Ndoa nyingi hizi unazoziona hizi zinadumu hapo. Mkwaju anahusika. Mimi nikwambie ndugu yangu, hiyo tabia ya kwenda kutumia madawa ya kuongeza nguvu za kiume haimfanyi mwanamke adati kwako. Dawa mkwaju.
Pole sana shoga yangu. Kwa hiyo hayo umegundua kipindi hiki?
Tangu wiki hii ianze nimegundua Madebe sio chaguo langu. Na Dondola ananifaa katika mapenzi, sababu nikiwa naye kwenye mahusiano hata ya kuongea na kuwa huru na mwenye furaha sana.
Hapo sio bure, kutakuwa na kitu na kuna kitu cha kufanya.
Sasa nifanyeje?
Dawa ni kwenda kwa Mkwaju. Inasemekana huyo jamaa ni bingwa kuunda na kuua mahusiano yasiyokuwa sawa, na asilimia kubwa kwanza wazingiziwa wameenda huko, kasoro mimi na wewe.
Nitafurahi sana kama utanisaidia.
Usijali, kwa sababu mwenyewe nina ya kwangu. Nitaongea na shoga yangu anifahamishe zaidi, ikiwezekana hata leo twende.
Bila ya mambo haya ili jiji utaliona gumu na utakuwa unahangaika hapa kila kukicha.
Kwa hiyo lini tunaweza kwenda sasa?
Mimi naona hata leo ingekuwa poa zaidi kwa sababu kuna dogo nimempanga pale kwenye eneo la biashara yangu bwana.
Mimi nipo sawa tu.
Sawa, sasa wewe nenda kachukue kiasi kidogo cha sadaka ili majira baadaye baadaye hivi tuanze safari, na mimi niache nipumzike kidogo, nipunguze usingizi mwanangu.
Sawa, acha mimi nikajiandae. Labda kuna kingine kinahitajika niwe nacho.
Kingine, jina halisi la Chanuo na jina la mama yake mzazi.
Hivyo tu basi.
Mimi sidhani kama kuna kingine, ila hicho ndo muhimu.
Sawa, utaniagia.
Sasa mimi naelekea gengeni, kisha naenda kuchukua maelekezo nije tuanze hiyo safari.
Gengeni tena? Kuna nini?
Kuna mipango niliongea na yule bwana Mabwanga.
Labda kama Mabwanga yupo. Lakini kuhusu gengeni leo Ijumaa hawafungui.
He, hivyo kumbe leo Ijumaa.
Sasa je?
Basi acha niende safari ya muhimu.
Haya, wewe nenda, ukirudi utanikuta mimi nishajiandaa hapa.
Sikupanga sikuchagua maumivu, sasa nitafanyaje? Sikutaraji kuzira mbingu, Mungu ntatemaje? Amina Rabbi amina, tutaona na kiyama. Sitofosi kupendana, sitofosi kupendana. Nikisema nimrudie Mungu nishachelewa. Sijui kama toba yangu itapokelewa.
Karibu.
Asante.
Kulikoni tena?
Kuna jambo sijaliweka sawa, kwa hiyo nimekuja ili niweke sawa ndo niende.
Ah, pole.
Mbona upo mtaani kwetu?
Kuna mambo tu nilikuwa naongea na Shia.
Kumbe unamfahamu Shia?
Ni shoga yangu wa muda mrefu yule.
Sawa, mimi ndo mtaani kwangu hapa.
Unaonekana mpaka unamfahamu Shia. Sidhani kama kuna usalama.
Usalama upo wa kutosha tu. Kama unaelekea kwenu tupite hii.
Bana, kuna mtu nimemweka bondi nyumbani, kuna safari muhimu.
Basi sawa.
Na hapo.
Mkwaju, mkwaju, mkwaju.
Samahani mume wangu, nilikuwa naomba ruksa.
Unaenda wapi?
Namsindikiza binti Kurasa kuwa mara moja.
Sasa mimi nisingerejea ungeniomba ruksa saa ngapi?
Nilikuwa nataka nikupigie simu.
Aha, kwa hiyo unavyonipigiaga simu unakuwa tayari umeshajiandaa, sio?
Nisamehe.
Sawa, nenda. Ila usirudie tena kuniomba ruksa ukiwa umejiandaa. Kufanya hivyo maana yake unaninyima haki ya kukatalia.
Sawa, nimekuelewa. Sirudii tena.
Mkwaju, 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 mkwaju.
Mambo?
Poa, niambie.
Safi tu. Uko wapi saa hizi?
Nipo tu mtaani nazunguka zunguka.
Kwanza nisamehe kwa kilichotokea jana. Na pia uliona hali halisi ilivyotokea. Na nimekupigia simu nikwambie kwamba leo pia hatuonana. Sababu kuna sehemu naenda mara moja.
Usijali mpenzi wangu. Nikutakia safari njema.
Asante. Halafu kwani babako wewe anaitwa nani?
Kwa nini umeniuliza hivi?
Nataka nihifadhi jina la babako kwenye simu yangu, sababu mume wangu nahisi ana mashaka na jina hili.
Ah, naitwa Dondola mtaalamu.
Haya, asante.
Na unaitwa nani?
Naitwa Chanuo Nchakali.
Ah, sawa. Naitwa Chanuo Nchakali.
La mama yake.
Mkwaju, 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 mkwaju.